KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, karibu sana kwenye uwanja wa Seve Stadium, ni huku zone ya 14 kuja kushuhudia mchezo nambari 6 ambao ni GH Ambilobe dhidi ya Fundisho, ukiwa ni mchezo wa kwanza raundi ya kwanza, hatua ya kutafuta raundi ya pili. Ni knockout, unagongwa unabaki na kugonga, naendelea na safari. Uwanja wa Seve ni wa moto sasa, zone ya 14 imesimama hapa, Nyarugusu imesimama hapa, mkoa wa Kigoma umesimama hapa kuna kushuhudia mbungi la dakika 90 za maangamizi. Kama kawaida, majogoo wa kambi na uzi wao wa blue ambao unakuwa unachukua hatima ya timu nzima, lakini pia upande mwingine ni Fundisho tunawashuhudia wakiwa na orange na pensi ambazo ni nyeusi kwenda kufungua dakika 90 za maangamizi kwenye uwanja wa Seve. Waamuzi kwenda katika uwanja kwa ajili ya kwenda fundisho, kwenda kupokea mafundisho ya mwisho kutoka kwa technical coach kwenda kutoa mafundisho ya mwisho, lakini pia na kuchukua picha ya pamoja, ishara ya kusevu kumbukumbu. Matukio kama haya hayajirudii, timu zinabaki, wachezaji wanapita, kumbukumbu zinabaki, hivyo kuchukua picha pamoja ni muhimu zaidi. Lakini pia upande mwingine ni GH Ambilobe wametengeneza wingu la pamoja, wakipeana mbinu na namna gani ya kuzimenya vyema dakika 90 za maangamizi. Wingu la bluu limetanda kweli eneo moja lile kwenda kupokea maufundi. Suleiman Torres akiwa kama kiongozi anayetoa maneno ya motisha kwa wachezaji wenzake, lakini pia upande katikati ni mwamuzi wa kati akisubiri sekunde kadhaa kwenda kupuliza kipenga cha kwanza kufungua mchezo nambari 6 GH Ambilobe dhidi ya Fundisho, ligi ya JRS Cup, ligi ya knockout, unagongwa unabaki na kugonga naendelea na safari. Ni tiketi moja tu mpaka kufika mchezo wa fainali, utakuwa umecheza michezo tano. Hivyo kila timu ambayo itabahatika kucheza mchezo wa fainali watakuwa tayari wamecheza game tano na zote wanalazimika kufunga. Si mchezo wa makundi group stage, badala yake ni mchezo wa kupigwa na kubaki, kupiga na kuendelea na safari. Ni nafasi ya kusogeza line up kwa timu zote mbili, na hawa ni GH Ambilobe majogoo wa kambi. Line up yao inafunguliwa na Kabura kama Nyanda, mlinzi wa milingoti mitatu yuko Varane akiwa na uzi nambari 6 mgongoni, nambari 3 anaichukua Mulumba Grader akiwa na uzi nambari 4 mgongoni, Alex akiwa na uzi nambari 2 mgongoni, yuko Suleiman Torres nambari 15, Casemiro anachukua nafasi kama namba 6, lakini pia yuko Etolo akiwa na uzi nambari 5 mgongoni, Blanco namba 7 yuko Jean Yamal Master 16 mgongoni, Mulongecha Mulo 11 mgongoni, Rika Generator SGR akiwa na uzi nambari 11 mgongoni. Upande wa Fundisho Orange Boys, lineup yao inafunguliwa na Kiumbe akiwa kama Nyanda na mlinzi wenyavu nambari 30 mgongoni yuko Christopher, 99 mgongoni Bonide, nambari 17 mgongoni Inonga Baka Varane, 55 mgongoni yuko Frank, namba 20 Bahati, 14 mgongoni yuko Salva, 77 mgongoni Mikitaria, 22 mgongoni Nyenyeri Assist Boy, 80 mgongoni yuko Isbon, 21 mgongoni Yamal akiwa na uzi nambari 11. Na hawa ndio wachezaji 22 kutoka pande zote waliofungua dakika 90 za maangamizi kutoka pa uwanja wa 7. Naitwa Shara Update, hii ni KASACO Media na tayari mali inachezwa watu Fundisho wakijaribu kutoa mafundisho kwa GH Ambilobe, lakini tayari imetafsirika ni offside. Mali imefunikwa, ni free kick. Fundisho na mkwaju wa free kick unatoza ndani kule katika nafasi nzuri, anakataa Suleiman Torres. Mali iko katika uwanja, Jean Yamal Master, fundi wa mali, mguu wa kushoto wa dhahabu, under control Etolo Casemiro anza sifuri kwake Kabura Nyanda wa GH Ambilobe. Varane 1-2 anaisogeza kwenye njia Grader Marcelo, mchezaji mwenye viwango vya kimataifa Marcelo anaijaza katika uwanja Mlongecha under control. Wow, anapoteza mali, anakaa vizuri tena GH Ambilobe. Etolo Jaya Malmasta Etolo weka patupu, nani wa kwanza kunyaka? Varane anaondosha mali na babatiza under control. Rika SGR, treni ya umeme, nafasi nzuri tena ile. Alex anacheza na babatiza, wanakaa vizuri Fundisho, njia zinatafutwa.
Umiliki wa mali ni kwa Ufundisho. Nyerere assist boy. Inaikwa pasi utamu kuelekea ndani kule, anakaa vizuri sana Varane, anaimarisha ukuta. Varane cheza na Torres Suleiman, njia za kupita Alex. Alex anaomba nafasi, anaiweka katika uwanja. Jayamal Master fundi mwalimu mdogo wa Kabumbu. Jayamal Master, Master tena na mali anaucheza katika njia za Alex. 1-2 inapenyezwa ile inababatiza. Alex anaiweka katika nafasi kumtafuta treni ya umeme SGR Rika nauza ule mali imekwenda nje baada ya kucheza mchezaji Boni Day, lakini kababatiza kwake Rika. Kabumbu inarushwa kwa faida ya Fundisho. Oh wow, what a weka ndani kule, lakini haijafika. Varane Casemiro jaribu kucheza mpira mrefu kumtafuta Mulo, lakini anakataliwa. Varane under control. Varane, Varane, wow, anamtisha tu kama anarudi nyuma hivi, lakini ni kumdanganya. Mlongecha apoteza mali katika uwanja. Fundisho anakaa vizuri. Etolo Torres Suleiman anaijaza kwenye njia za kupita kwake Alex, nzuri ikifika, lakini haikufika kama ilivyotarajiwa. Bonide anaiweka katika nafasi nzuri. Yamal, Yamal tena yeye na Alex kwenye njia zake. Yamal weka vipass katika uwanja 1-2. Yamal anawekewa mali tena ndani ya penalty area, anakaa vizuri, lakini tayari kitambaa kimepanda, kipenga kimesikika, ni offside.
Ni beki yetu lakini
SGR Rika cheza back pass, lakini ni kama kumchomesha hivi. Seleman amekaa vizuri, pasi mkaa kutoka kwa Rika, ameitendea haki Seleman. Alex cheza ndivyo sivyo. Nyeri assist boy, back pass kwake Yamal, fundisha na umiliki wa mali, mali ni ya Orange Isbon katika uwanja, inawekwa juu tena ile Fundisho kwenye kampeni, bao la kwanza anaweka shoot kule, lakini Kabura kwa vizuri kweli. Anza na Varane, Varane press na Kabumbu, Casemiro, SGR Rika, treni ya umeme na kanyaga Kabumbu, Etolo Jayamal Master, mwalimu mdogo wa Kabumbu anaiweka pasi yenye kuona kwake Alex, fantastic pass ni Alex, macho yote kwake, nini anakifanya? Weka cross Majalo ndani kule, Mlongecha katika area zake anakanyaga nyoka. Mlongecha back pass kurudi nyuma, under control Grader fundi Mlongecha anajaribu kuwekea mali na babatiza Kabumbu na kwenda nje, nika bumbu ya kirusha kwa faida ya Josh Mbilombe majogo ya kambi. Casemiro beki ya kati, Grader fundi, oh wow, anagonga surprise tu, rudi nyuma kwake Varane. Josh Mbilombe, kabumbu ni ya blue. Etolo anaomba njia, anasema njoo nikuwekee mali. Alex Etolo 1-2 Jayamal Master Varane ni kabumbu sambusa hii inawekwa patupu kumtafuta Mlongecha, lakini mali imekwenda tofauti na fikra za mpigaji Varane. Kabumbu narusha kwa faida ya Fundisho, back header chukua mali ile Jayamal Master. Mwamuzi anatafsiri madhambi baada ya kuonyesha meno ya viatu, ni free kick kwa faida ya Fundisho. Mpira unatengwa kwa faida ya Fundisho. Nini wanakwenda kukifundisha hapa kwenye uwanja wa Seve? Under control Nyerere assist boy Salva Mlongecha Varane Grader fundi anaitanguliza pazuri, mpira mrefu ule unatembea katika nafasi nzuri, bado mali inaishi, jaribu kumdanganya, lakini tayari mwamuzi ametafsiri, ameotea muda mrefu, yuko kwenye position ya offside, mpira unatengwa.
Mchezo ukiwa na matokeo ya 0-0 pande zote, bado Fundisho wamecheza shoot on target moja, huku GHM Bilombe wakiwa bado hawajashuti, lakini mpaka sasa GHM Bilombe wanaonekana kuumiliki mpira katikati mwa uwanja bila kuwa na madhara kuelekea mlango wa Fundisho. Hata nyanda wa Fundisho Kiumbe hajapata changamoto yoyote. Ni free kick ya kwanza kwa GHM Bilombe. Nyuma ya mali anasimama Jean Yamal Master na Casemiro mkata umeme. Kipenga kimesikika, Jean Yamal Master weka cross ndani kule, kiumbe wa kwanza kuweka kwenye mikono yake. Free kick ijawa na shindo, haijafikia malengo, njia za kupita. Yamal anaitanguliza katika nafasi nzuri. Nyerere assist boy anaiweka pazuri, lakini anababatiza kwenye mguu wa Alex kwenda nje, mali ya kurusha kwa faida ya Fundisho. Nafasi nzuri, Isbon shindwa kuumiliki mpira na kuweka kwenye mazingira rafiki, mali imekwenda nje. Tachezwa goal kick, anaanza goalkeeper Kabura Torres Seleman, Alex Torres Seleman tena katika uwanja. Etolo poteza kabumbu, anakaa vizuri Fundisho, weka cross ndani kule, nafasi nzuri 1-2, nafasi kwa Fundisho 1-2 nje ya 18, jaribu kukaa vizuri kutafuta mazingira. Christophe weka majalo marefu kweli, mali imekwenda nje. Mpira unatengwa mita 6 kwa faida ya Kabura kuanza kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma kwa faida ya GHM Bilombe. Varane anaipokea mali kutoka nyuma, macho ni kuelekea mbele, anaijaza kwake Casemiro, inajazwa mtu kule, Grader anamzungusha mtu vyema kweli. Grader tena weka pass kijiko Etolo 1-2 wa kwanza kweli, anaweka tackling ile ambayo hajawini mpira, amemcheza mtu ni foul baada ya mchezaji Mkhitaryan kucheza madhambi akiwa na password 22 mgongoni kama uzi wake unavyosomeka. Casemiro nyuma ya kabumbu kucheza free kick, jaribu kujaza ndani nyuma ya ukuta kule, kaa vizuri na kuondosha mali. Bahati SGR Rika poteza mali. Fundisho, kuna namna ya kufundisha katika uwanja. Nyerere assist boy, Nyerere anaiweka sifuri huku, mawasiliano amefika lakini anakanyaga nyoka katika uwanja. Ni Fundisho, inaweka pasi ya samani huku Isbon jaribu kumtafuta Yamal, lakini Alex wa kwanza cheza 1-2, cheza sifuri kwake Kabura. Alex Casemiro, Casemiro again, Casemiro kama samaki kwenye maji, jaza majalo pembezoni mwa uwanja. Grader fundi weka mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta kule ndani, nakataa kwa free header. Mlongecha anajaribu kumpapata mtu, zunguka na kabumbu. Mkhitaryan ni kwa pasi nzuri 1-2, Fundisho wanafundisha namna soka inachezwa. Cheza mpira mrefu huko kwa Alex, lakini inakataliwa. SGR Rika, treni ya umeme anautanguliza mbele. Hii ndio treni ya umeme ninayoijua mimi sasa. Mguu mmoja kwenda mbele, wa kwanza amebaki, wa pili na kwenda kumweka cross kule ndani kule, mabatiza kona ya kwanza. SGR Rika, treni ya umeme ikiwaka inawaka kweli. Ni kona, imekuwa ni kona ya kwanza kwa mchezo, lakini kona ya kwanza kwa timu ya GHM Bilombe. Majogoo wa kambi Le Bleu wanaitwa Blue Boys. Kona kwa faida ya Blue Boys. Ja Yamal Master anaweka cross ndani, utamu kule, mali imefika na kataliwa kwa free header. Tabu yuko pale pale, jaribio bado ni la moto. Alex fanya kurudi nyuma, cheza na Varane. Grader Casemiro 1-2, fundisho anakaa vizuri. Nani mwenye mapafu ya mbwa ni Varane wa kwanza kufikia mpira, Anaujaza nje baada ya kuonekana kwamba maji yakijaa haina budi kuyapunguza. Ngoja tujipange. Hiyo ndio tafsiri ya Varane. Fundisho Isbon weka majaro ndani kule, anakataa Suleiman Torres. Casemiro anautuliza Varane, njia za kupita anakataliwa. Etolo Jayamal Master, fundi Yamal Master anawaacha na kuacha mpira kwake Casemiro, jaribu kucheza, anacheza madhambi na Isbon, ni free kick. Tayari uwanja madhambi ametafsirika ni mkwaju wa free kick kwa faida ya Jeshi Bilombe. Bado hali haijawa tete pande yoyote, inajoza ndani kule nyuma ya ukuta, mwenye faida ni Kiumbe kutoka ndani ya milingoti mitatu kuja kufanya saving ile. Isbon na Mali, njia za kupita karere mwa uwanja, Mikitiria 1-2, Bahati cheza na Isbon kwenye njia za kupita ni Fundisho. Fundisho anajaribu kupeleka mashambulizi ndani kule, weka cross za chini chini, anakataa Tore Suleiman. Grader fundi atuliza majaribio yale. Mlongecha under control, pass imefika kweli. Mlongecha anaiacha kwake Jaya Mal Master, 10 ya dhahabu, weka pass inahona, inapasua mawimbi yale. Nafasi nzuri kwa Jeshi Bilombe, jaribu kuiacha mahali, anakataliwa vyema kweli. Fundisho weka back pass kurudi nyuma, Kiumbe SGR Etolo Casemiro Jaya Mal Master 1-2 Blue attack, weka pass kijiko haijafika. Varane Torres Suleiman, nafasi nzuri tena kwa Fundisho, ni mmoja kwa wawili. Fundisho katika nafasi ndani ya penalty area, ndani ya penalty area na Minya anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? No foul. Casemiro, mwamuzi anasema kwamba uangalizi kwa mchezaji Nyenyeri assist boy, baada ya kumkata wa kwanza akamkata wa pili, akajaribu kushoot, kajazwa tackling nzuri pale. Mwamuzi akatafsiri kwamba tackling ile amewini mpira na si kumcheza mtu. Pokea huduma ya awali kutoka wachezaji wenzake. Dakika 18 zimekatika, matokeo akiwa ni 0-0 pande zote. Grader under control Blanco katika uwanja Mikitania Fundisho na Mali back pass katika uwanja anapoteza kabumbu Etolo SGR Rika SGR anaiweka hapa zuri kweli, lakini ukuta umejaa pale, naondosha Mali. Casemiro anatawala mpira mrefu kumtafuta Blanco, under control Blanco amdanganya mtu, cheza vibaskeli, weka cross ndani kona, babatiza makataa kona huku kunaitwa kataa kukataliwa. Nafasi nzuri ile, maamuzi ametafsiri ni madhambi amecheza Blanco, mpira unafunikwa kwa faida ya Fundisho. Mpira mrefu unabatiza Bonide Christophe Bonide cheza nyuma ya ukuta, mpira mrefu kweli, chukua Kabura Torres Suleiman Etolo Etolo chezewa ndivyo sivyo, mwamuzi anakataa. Mpira unafunikwa kwa faida ya Joshua Bilombe. Anamhitaji mchezaji Bahati baada ya kuonekana kwamba amecheza ndivyo sivyo, huku akikataa makosa yake, hataki kukiri alichokifanya. Pasi fupi umeanza Joshua Bilombe, Jaya Mal Master weka pasi nzuri kumtafuta Mlongecha, anakataliwa kwa free header. Fundisho chukua Malik Udhembe kweli, lakini mwamuzi anasema kwamba ni madhambi aliyacheza Jayamal Master, mwalimu mdogo wa Kabumbu. Fundisho anza haraka bila kupoteza muda. Etolo Bonide Cheza na Babatiza, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida.
Wale kisimure kwa mdogo bana. Wewe kutoboa. Wewe dogo, dogo.
Mali ni ya kurusha kwa faida ya Fundisho. Inatangulizwa nafasi nzuri, ana control. Njia zinatafutwa katika uwanja.
Hamna kitu hapo.
Akapasi nzuri ile, anakataa Varane. Alex under control. Ja Yamal Master fundi Yamal Master kapasi kijiko kibao kile kimekataliwa. Bonide cheza na Babatiza, mali ni ya kurusha. Joshua Mbilombe wamecheza shoot on target moja ambayo wamecheza Mlongecha. Alex anaujaza kwa mikono yake, amuza anaifunika. Mpira unatengwa kwa faida ya Fundisho baada ya Jayamal fundi. Ni kwa cross uchungu haijafika pale alipokusudia. Jayamal Master jaribu kucheza 1-2, anapoteza mpira ule katika uwanja. Etolo anatawala, anakata umeme. Etolo weka pasi nzuri kwake Mlongecha Mulo anaiweka patupu. Mawasiliano yeye na SGR Rika hayajakaa vyema. Fundisho wanapeana mali, inasogezwa tena katika nafasi nzuri, ni Fundisho katika uwanja, weka cross utamu kumtafuta Yamal, lakini Kabura tayari anakwenda kufagia mpira ule. Alex Etolo anasema tucheze, inawekwa pasi nzuri kumtafuta Grade. Grade anaiweka lakini anakataa Bonide. Fundisho Alex umiliki kwa Shashi Ombilombe. Etolo anamwacha mtu, anatafuta njia. Mlongecha 1-2, poteza mpira ule lakini bado kunayo faida. Etolo Grader kwenye njia zake, Grader weka majaro ndani kuna mabatiza. Grader tena umiliki wa mali. Blue Boys wanatawala mchezo. Casemiro cheza shoot na kwenda nje, ile ni off target. Jaribu kutafuta mlango wa kiumbe Nyanda wa Fundisho akiwa na uzi 30 mgongoni, uzi mwekundu. Bado hajapata kashikashi zile, bado hajapelekewa pumzi ya moto. Hii ni ishara kwamba walinzi wako vyema kweli wa Fundisho katika uwanja. Mawasiliano yamefika, njia za kutafutwa hizi. 1-2 Yamal fundi Yamal anawacha watu nyuma. Yamal anaweka pasi nzuri kumcheza Bonide. Bonide anababatiza mali kwenda nje ile. Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Fundisho. Anakataliwa, ana control Grader. Mpira mrefu fantastic. Mlongecha katika nafasi nzuri, yeye na wawili. Mlongecha katika ndani ya penalty area. Mulo anaikosa ile nafasi nzuri ya kumaliza, anakataa. SGR njia za kupita, mpira umekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Blue Boys. Grader SGR Arika anaitanguliza kumtafuta Mlongecha, mguu mmoja ni Mlongecha, nakula umeme, mali imeondoshwa nje ile, kabumbu inarushwa kwa faida ya Blue Boys. Wanakuwa na ukuta mzuri kweli. Fundisho wanafundisha namna gani ya kujizuia, ni kama vision plan yao kutoka nyumbani ni kuja kuzuia. SGR tazama madhambi ameweza nifunika, ni kadi ya njano ya kwanza ya mchezo kwa mchezaji wa Fundisho ambaye amecheza mazambi kwenda kujaribu kutetea haki yake. Salva haikuwa foul kwa tafsiri ya mchezaji mwenyewe, au anahisi kwamba kadi ya njano kwake ni kuonewa, lakini hii hairudi na mpira unafunikwa pale, unachezwa free kick kwa faida ya Blue Boys ambao wapo kwenye kampeni ya bao la kwanza, lakini kampeni ya kurejesha utawala wao zaidi ya ligi tano sasa. GH BILOMBE wamekuwa na wakati mgumu kweli. Kumbuka GH BILOMBE ndio timu yenye mataji mengi zaidi hapa nyumbani, ana zaidi ya taji 20 huku anayemfuata akiwa na taji 17. Ni kwa cross ndani kule, anakataliwa. Maliko juu, Grader anautuliza kama kwenye maji, anapoteza mali. Fundisho umiliki kwa Fundisho, inakuwa cross utamu, moja dhidi ya wawili, Anamkataa lakini anakataliwa yeye. Varane kaa vizuri kweli. Varane, Jean Yamal Master anawakataa watu, wanabaki tu hoi hai. Yamal Master, Casemiro weka cross mkunjo kuelekea ndani kule. SGR Etolo anaipenyeza kumtafuta Mlongecha, weka cross ndani kule, anakataliwa kwa free header. Mlongecha tena, Jean Yamal Master anaweka pazuri, Mulo anaweka cross ndani kule ya kumaliza kwa free header, bali imekuwa ni ndefu. Grader nje ya 18, weka cross utamu kuelekea ndani kule, mabatiza eneo zuri kweli, bali kwenda ndani kule, ile kwenda nje ile.
Hakuna timu ya Bilombe pale.
Kampeni ya bao la kwanza ni ya moto, dakika 30, matokeo ni 0-0.
Wembe itapatikana.
Mpira wa kutengwa kwenye mita 6 baada ya Etolo kucheza shoot off target.
Mechi ya tatu wanaweza
Weka Majalo katika uwanja, Casemiro anakataa.
Dogo, nimekwambia hapa hapa dogo.
Alex Kabumbu iko juu, ana control Fundisho, poteza mali, mpira unarushwa kwa faida ya Shashi Ambelombe. Alex Casemiro, eneo zuri katika uwanja, madhambi ametafsirika, mwamuzi anasema kwamba tuendelee, ni no foul. Nyerere anachezwa madhambi, mwamuzi anasema ni foul, wananufaika Fundisho katika uwanja. Mulo anaiweka kwake SGR Rika. Mwamuzi anatafsiri madhambi baada ya Rika kutikiswa kidogo kwenye safari yake ile na muziki. Grader akijitenga nyuma ya mpira kwenda kucheza free kick. Grader weka Majalo kwenye njia za kupita kule, lakini pasi imekuwa ni mkaa, maana imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Fundisho.
Asante Alex.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa matokeo ya 0-0. Ni muda wa dakika 15 za mapumziko, kisha kurudi kumaliza 45 nyingine za kipindi cha pili. Naitwa Ishara Update, niko na Robert Bandawe kutoka uwanja wa Seve huku zone ya 14. Tukutane ndani ya kipindi cha pili 45 nyingine.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili kutoka uwanja wa Seve zone ya 14 huku ambapo tunashuhudia mchezo nambari 6 Josh Mbilombe dhidi ya Fundisho. Majogoo wa kambi kuja kufundishwa hapa kwenye uwanja. Matokeo bado ni 0-0 pande zote, na sasa dakika za lala salama zinakwenda kuamua na kukamilisha dakika 90, na iwapo matokeo yatatoka tasa, bas mikwaju ya penalty itakwenda kuamua ni nani kucheza raundi ya pili. Ni knockout, unapigwa unabaki. Naitwa Ishara Update. Mali ni ya kwenda nje. Kabumbu inarushwa kwa faida Nyenyeri. Amechezwa madhambi ambazo anakuwa upande wake unafunikwa. Christophe cheza Majalo ndani kule, anakataa Torres, weka shuti lakini haijafika. Back pass Alex SGR Rika, Rika na mali, Rika anaomba njia, anaipenyeza na kuitanguliza. Blancos amnanganya mtu, anabaki Blancos tena, weka Majalo ndani kule kumtafuta Mlongecha, nafasi nzuri Mlongecha tafuta mpira kwa kichwa, ameukosa kwa kichwa. Hata hivyo tafsiri mwamuzi ni tayari alitangulia eneo la kuotea. Mpira unatengwa katika nafasi yake, weka mpira mrefu kuelekea njia za kupita. Bonide Fundisho anakataa Casemiro, weka Majalo ndani kule, nafasi nzuri, anakataa Varane, nafasi ya kumaliza hii. Meno ya viatu imefanya kazi, eneo ya kumaliza, weka shoot, imekwenda nje ile.
Mita moja, mpira umekimbia mlango, ni vumbi tu, bado hali ni tete, bado matokeo si ya matumaini kwa pande yoyote, ni tabu kweli. Etolo poteza mpira ule katika uwanja. Etolo tena wanakaa vizuri, Fundisho, mpira unavutwa kwa nyuma huku Grader Marcelo wanakaa vizuri, nafasi nzuri kwa Fundisho. Yamal akiwa kwenye position nzuri, mwamuzi anakataa. Kitambo tu ameotea kwa tafsiri ya mwamuzi. Yamal yeye na mlango, yeye na mlinzi, taka kuua, lakini kipenga kikamkataa.
Bandi mama gaskwera banyoko mamihimbiri.
GH1 Bilombe na umiliki wa mali SGR. Dakika 10 za kipindi cha pili zimekatika, matokeo ni 0-0, 0 Biniai. Grader Casemiro, mpira mrefu kumtafuta Mulongecha, Mawasiliano amefika. Mulongecha jaribu kuiweka kukanda kweli, lakini mguu wa mchezaji Salva umekuwa ni mrefu, mali imekwenda nje, ni kona. Kona ya tano kwa faida ya GH1 Bilombe, kona ya sita. Takwimu ya kona zote ambazo zimepatikana mpaka sasa. Weka cross utamu kuelekea ndani kule, nafasi ya GH1 Bilombe ile. Casemiro mzaliwa, nafasi ya kumaliza, lakini mpira hujakaa vyema kwenye paja la mguu. Kiumbe anainua mpira mrefu, anakataliwa na Alex. Bonide anakwenda kumtunishia mtu ugali wa muhogo kule, kwenda nje, mali ni ya kurusha, ana control Bahati. Kaa vizuri Suleiman, mpira umefunikwa kwa faida ya Fundisho baada ya Suleiman Torres kucheza ndivyo sivyo.
Mwana wanyu kwe. Mwana wanyu. Mwana wanyu. Ayo pantaro mani nkayi kamba mwishira yici. Ngo afise umwana yitwa ngo Nkurubende. Ni musenge.
Bonide anainua mpira mrefu, Casemiro, Suleiman Torres, Blue Boys na umiliki wa mali, mpira mrefu kumtafuta Mulo. Wa kwanza ni Mulo, anauweka nafasi nzuri kumtafuta Blanco. Blanco anamweka mtu chini, nafasi nzuri tena ile nje ya 18, yuko chini, lango liko wazi, mpira upo wapi? Vumbi kweli, tayari umejaa kuna mikono ya Kiumbe. Salva Nyeri na umiliki wa mali. Nyenyeri anamwacha mtu chini, Nyenyeri tena anakataa Varane kona kujaza mpira nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Fundisho. Mpaka sasa yapo mafundisho yanaendelea, bado kuhitimu sasa.
Hakuna timu ya Bilombe hapo wewe. Mwana wanyu.
Varane weka mpira kwenye njia, Mlongecha Mwamuzi anamkataa tayari, mpira umezama nje, mpira wa kurusha kwa faida ya Fundisho.
Bure mwanangu. Angalia ujitoe mapema. Mwambie.
Salva anaweka cross kijiko kuelekea ndani kule, Varane anakataa, mpira unaondoshwa katika eneo hatari katika uwanja ni Fundisho. Bahati mwenye bahati ya bahatishi, cheza na Bonide. Bonide weka ndani kule na babatiza Alex Jamal Master Casemiro Etolo anaweka pasi nzuri kumtafuta Mulo Mulongecha anaujaza ndani kule kumtafuta Black, anakataliwa kwa free header, offside kitambo kweli. Salva weka mpira mrefu, Suleiman anakataa. Casemiro mzaliwa Alex na Mali Weka kwenye njia za kupita, Blanco poteza mpira ule, Fundisho anakaa vyema kweli, mwamuzi anakuwa upande wa Fundisho.
Aukubise kubutasha.
Njia za kupita wanatawala Fundisho. Bonide weka cross ndani, Bonide Varane amejaa kweli,
Oya pale amejitahidi wewe unaona.
ondoa mpira kwenye eneo la majaribio ya Fundisho. Casemiro, Blanco poteza mpira ule, anakaa vizuri tena Fundisho ana control. Kuna namna watu wanafundishwa hapa, weka pasi nzuri, danganya toto, weka pasi kisigino, lakini Varane anakaa vizuri, anamdanganya mtu, anabaki chini. Varane anawekwa chini, mwamuzi anasema tuendelee au ifunikwe. Kipenga kimesikika, mpira kufunikwa.
Nkaza werefa nkaza.
Jackie. Tuandika makosa.
Mwamuzi anasema kwamba mpira unatengwa kwa kutulia, si kuanza tu.
Buffalo. Buffalo niyo timu ya nyuma mu
Varane
Premier Division.
tena cheza mpira mrefu kumtafuta Mlongecha, under control. Oh wow.
Ego.
Grade weka mpira mrefu kweli, nafasi kwa SGR Rika. Rika katika nafasi, SGR Rika kama nje ule, anaiona frame, anauona mlango ukiwa wazi kabisa, nafasi ya kumaliza, lakini ni kama aliona juu ndio eneo sahihi, akaupaisha mpira ukapanda ngazi juu ya mtanda wa panya, mali imekwenda nje. Anaomba radhi beki wa kati, afundisha, anasema haya ni makosa yangu, lakini ngoja tukae sawa.
Ngira kazoboneka mwiyo. Karara koko mtandao.
Fundisho
No musigira rirenga umwa kaguye kameze gute?
Wewe.
1-2. Fundisho na miliki wa mali, watu wanabaki, kabumbu inapita, inaweka tackling nzuri, amewini mpira Casemiro. Ja Yamal Master, Yamal Master, maamuzi amekuwa upande wake baada ya kutafsiri kwamba Bahati amecheza madhambi. Hata hivyo bado yuko chini mchezaji wa Fundisho, taji huduma ya haraka, pokea huduma kutoka kwa wachezaji wenzake, anaiweka pasi nzuri Mkhitaryan, mpira mrefu kataa Grader, under control Etolo. Etolo cheza na Alex, jaribu kuiweka chini lakini mali kapanda juu, bado kunayo faida Alex. Alex anavuta pumzi, Alex anasogea miguu kadhaa kuelekea mbele, nafasi nzuri, weka Majalo ndani kuna babatiza, nafasi kwake Ja Yamal Master, babatiza, eneo zuri tena, inafunikwa pale baada ya kuonyesha meno ya viatu SGR Rika. Kwenye benchi ameinuka mchezaji Ja,
Yo bigi bakuyemo bigi yariko arakina.
na kwenye benchi anakwenda kukaa mchezaji Yamal. Ja anakwenda kuchukua nafasi ya Yamal, mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora kweli.
Wejana wihendu yayate.
Ja kwenda kuchukua nafasi, Yamal kwenda kuchukua nafasi kwenye benchi. Kiumbe Nyanda wa Fundisho cheza mpira mrefu kwenye njia za kupita, Marcelo Grade Mlongecha anautanguliza, inako tackling nzuri, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha.
Ja cheza ndivyo sivyo. Varane, Casemiro ana control Alex. Mawasiliano amefika ni Alex anaitafuna tena mapafu ya mbwa. Alex anautenga kuweka Majalo ndani kule, kiumbe mali imekwenda nje, ni goal kick. Dakika zinakatika 25 za kipindi cha pili zimekatika, bado dakika 20 kumaliza kipindi cha pili, kukamilisha dakika 90 kutoka uwanja wa Seve. SGR Rika weka cross utamu kuelekea ndani kule, SGR Rika. Dakika 25 za kipindi cha pili zimetosha kabisa kuwapatia ushindi SGR Rika. Mapafu ya mbwa, treni ya umeme, akichomoka kituoni ndio amekwenda hivyo. Mwisho wa kituo kingine ni kwenye nyavu kule, kamba nyavu zinacheka. Blue Boys wamesimama, majogoo wa kambe wanaendeleza ubabe hapa. Magudifaza kutoka Burundi na wamegongwa bao hapa. Msumari SGR, what a goal! Kutoka nje ya 18 mpaka ndani ya penalty area na kumaliza na kumeza huko. Wakati mzuri kweli, ile furaha iliyopotea kwa muda mrefu sasa imerejea. Ni kwa namna gani anaonyesha heshima ya kupewa kitambaa SGR Rika anaopeleka kati Magurifaza kutoka Burundi. Hii inaitwa haihitaji nafasi ya daktari kuonyesha Rika kuwa ni mchezaji wa heshima kweli. Ni cross utamu kuelekeza ndani kule, anakataa, bado mpira unaishi katika eneo la hatari, anaondosha Jamal Master. Franco anasogea tena, mguu mmoja kuelekea mbele, mtu anabaki, safari na muziki. Blanco waka cross utam, Mlongechi anababatiza kwenye mkono, mwamuzi anamkataa. Mpira wa haraka umeanzishwa, fundisho wanafundishwa, control Nyeri poteza mpira, Etolo cheza mpira mrefu kupeleka mashariki, imekubali ile. Mwamuzi anatafsiri ni offside. Tayari yupo eneo la kuotea Alex. Bahati Bonide anaweka nje, anakaa vizuri Alex. SGR Rika, treni ya umeme ameondoka kutoka kituoni. SGR Jayamal Master anacheza na hisia tu, sensi ya sita inafanya kazi, anawekewa Blanco, good position, mwamuzi anamkataa offside. Tayari ameko eneo la kuotea. Mpira unajazwa nje, cheza kimakosa. Etolo mkata umeme, mawasiliano ya kumtafuta Jamal Master amekatishwa. Casemiro mzaliwa wao, Casemiro kata umeme, mtu anakatwa.
Ni kwa pass ndani ya space, mtu anapangwa. Torres.
Ili tukubali Bilombe tufunge
Etolo.
Timu ya kwanza mbovu.
Varane
Upande wa Kongo.
Anaweka ndani kule, anakataliwa. Blanco anautanguliza. Nafasi nzuri kwa Shashi Ambilombe. SGR treni ya umeme. Rika ametoka kituoni. Treni imewaka. Anawadanganya. Rika, Rika! Rika, treni ya umeme SGR. Kitambaa kinang'aa. Wow, what a player. Ameweka shuti kakwenda juu ya mtanda wa panya ile. Juu ya milingoti mitatu. Mali imekwenda nje. Na control wameanza kwa kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Alex amegonga meno ya viatu, mali imekwenda nje, kabumbu ya kurusha. Fundisho wanapewa namna, kwa tafsiri nyingine fundisho wanafundishwa. Anakwenda nje mchezaji Bahati, wanasema mwenye bahati habahatishi. Anakwenda kwenye bench, nafasi yake anaichukua mchezaji Oscar. Dakika 32 za kipindi cha pili zimekatika, bado dakika 13 kumaliza 90 za maangamizi, huku wakiwa wanaongoza kwa bao moja Shashi Ambilombe. SGR Rika treni ya umeme akicheka na nyavu. Casemiro 1-2, treni ya umeme anakataa, mali anayo na anatamba nayo. Mtikaria
Hata na mayikanga ibiho.
Seleman Varane anakataliwa. Mulongecha anasogea Mulo, mpira bado unaishi kwenye chake, mali inachezwa eneo zuri. Mlongecha tena anajaribu kudokoa, lakini anakaa vizuri, ana control. Salva Ja poteza mpira, mwamuzi anakuwa upande wake baada ya kuwekwa chini, ni foul. Mpira unarudi nyuma baada ya mwamuzi kutafsiri kwamba wameanza haraka, huku mpira ukiwa ni wa kutengwa. Hili si eneo la kuanza haraka sana, ni katikati mwa uwanja, mpira unatakiwa utengwe. Nyuma ya ukuta anajaribu kuficha, Varane anafichua. Under control.
Mpira chapu bana.
Christophe jaribu kuificha, Etolo anaweka wingu. Tackling, anachukua mpira tu, mwamuzi anafunika, ni foul. Miki Italia nyuma ya kabumbu. Miki Italia ameruhusiwa. Miki weka cross ndani kule, inasukumizwa kwa free header, lakini ni kama mlango anauona sehemu ambayo sio sahihi. Cheza kichwa ambacho kimekwenda msobe msobe. Nafasi nzuri tena katika uwanja. Etolo cheza mpira mrefu, mpira hujakaa vyema.
Abayobozi ni babi bagabo. Ehe, sha, ari onde.
Mali ya kurusha kwa faida ya Fundisho ambao mpaka sasa wanafundishwa namna ya kucheza game za knockout.
Asha nuko nyene. Saruba agiatere.
Mpira unatengwa baada ya Grade kucheza ndivyo sivyo. Mpira mrefu ndani kule mafichoni, Varane anafichua. Teza mpira Alex kituoni kwa treni ya umeme SGR inachomoka na kuichomoza pasi nzuri. Mlongecha Jayamal Master, fundi wa mali, mwalimu mdogo, weka pasi ni kona, nakataliwa. Yamal Master fundi anawekwa chini, mwamuzi anasema kwamba inuke. Fundisho cheza mpira unababatiza.
Refa kuma mama.
Under control. Wakapasi Mkunjo anakataliwa. Salva amekutana na Marcelo Grade, mwamuzi anakuwa upande wa Salva na inaonekana hii ni kosa ya kuadhibiwa kadi ya njano. Na dakika 90 zimekamilika vyema kabisa kwenye uwanja wa Seve zone ya 14 huku GH1 Bilombe wakiibuka washindi kwa bao moja ambalo amelifunga SGR Rika Generator baada ya dakika 70 kukatika, na sasa ni nafasi ya kuingia round 2 ya ligi ya JS Cup. Naitwa Sharaf Date, niko na Robert Bandao, nimemaliza vyema kabisa, tukutane hapo kesho.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.